Lakini mwingine utakuta kana kwamba huu ujumbe anaanza kutengeneza tengeneza. Kuna aina mbili za kutoa unabii. Wiki jana niliweza kuzielezea. Kuna kutoa unabii kwa kuvuviwa na nguvu, kama hawa walivyovuviwa kwenye kitabu cha Samueli, kwamba nguvu imekuja tu, yani hajui chochote, anakutana tu na upako wa Roho anaanza kutabiri. Lakini kuna kutoa unabii kwa ufunuo. Mungu anakufunulia jambo, unaweza kujua. Na hapa kwenye manabii wamegawanyika katika sehemu tatu. Ni muhimu kujifunza ili kanisa lisije kupotea. Kuna manabii wamegawanyika katika sehemu tatu. Kuna nabii wa kwanza anaitwa nabii muonaji. Yaani huyu ana macho ya rohoni kiasi ambacho anaweza kujua hata tumboni kuna shida gani. Mungu anaweza kukupa macho hayo. Lakini kuna nabii msikiaji, hearer prophet. Huyu ni nabii anayesikia rohoni, anaweza asione, lakini anasikia sauti ya Bwana inasema naye katika masikio yake ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna nabii mwingine ambaye ni nabii wa Roho Mtakatifu kwa muda wote. Huyu ndio nabii aliye bora kuliko wote, kwa sababu huyu unabii wake unatoka kwa Roho Mtakatifu. Awe amesikia, awe hajasikia, awe ameona, asiwe ameona, kila neno lake ni unabii. Haleluya. Na kila unabii anaotoa lazima uthibitike kwa nguvu za Mungu baada ya kutoa kwa utimilifu wake vile vile alivyonena. Haleluya. Sijui mmenielewa hapo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba mimi natumika kwenye kitu gani. Kuna watu ambao wana macho ya roho wanaweza kuwa wanafunuliwa katika njozi, katika maono, wako kwenye kiwango cha ziara waonaji au watu wa maono. Lakini kuna watu wanasikia sauti ya Mungu, yaani awe macho awe amelala, anamsikia Mungu akisema naye. Maana yake anaweza kutoa ujumbe kutokana na kile alichokisikia. Lakini kuna ambaye ana Roho Mtakatifu ambaye anatembea naye kabisa kikamilifu, kama Petro anapotoa unabii, mbona unasema uongo? Umetoa sadaka isiyo kamili. Anasema sio Petro, haikumuonyesha wakati wote ni nabii, lakini pale anachokitoa ni unabii. Ameingia katika Roho Mtakatifu, anaonyesha kuna kitu cha uongo na kifanya. Ndipo alipokuwa akipambanua kwamba hiki kinachofanyika kimetoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unataka kutumika kwenye kanisa, mtafute Roho Mtakatifu sana. Haleluya. Na mtu ambaye yuko kwenye level ya Roho Mtakatifu, maneno yake huwa anayahesabu, hata kwa siku anaweza kujua ameongea maneno mangapi. Haleluya. Na kuna hatua za kuendelea kukua katika kumtumikia Bwana. Tuendelee kujifunza. Biblia inasema maneno haya, mstari ule wa Wakorintho wa kwanza 14, tuko kwenye mstari wake wa 30. Lakini mwingine aliyeketi, nisikilizeni, aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. Yaani inaweza ikatokea mtu hakuwa anajua, lakini Roho Mtakatifu akamfunulia au akamwonyesha neno. Yule wa kwanza aliyekuwa anatoa neno anatakiwa anyamaze, sio adakie tu. Mpaka anyamaze. Ule ujumbe kama umetoka kwa Mungu ufike wote utimilifu. Lakini si kwamba Roho amekuja kwako unataka ukimbie. Watu wengine walikuwa wanatoa ujumbe, au kuna ratiba inaendelea nzuri, unataka ukimbie overtake. Huyo sio Roho wa Bwana. Haleluya. Roho wa Bwana ni wa utaratibu. Nisikilizeni, tunaendelea taratibu. Inasema hivi, mstari huu wa kwanza anyamaze, kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe, na roho za manabii huwatii manabii. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, kama vile ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Hapa ongelei kanisa la Wakorintho, anaongelea makanisa yote ya watakatifu, kwamba mtu kafunuliwa anyamaze wa kwanza ili huyu afuatie. Lakini ukiona kuna michanganyo, jua kuna ule tunaweza tukasema ulimbukeni wa roho. Lakini mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ana utulivu wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, wakati hao wamevuviwa nguvu kwa Sauli tulikotoka, Manabii wao walikuwa hata washangai. Yaani wao walikuwa wanatabiri mpaka wanakuwa manabii akina Samueli na manabii wengine wako tu wameendelea, wanaendelea kabisa na ratiba zao. Hata huenda walikuwa hata waombi. Yaani wanaendelea kwa nini? Yaani wanaona kila kinachoendelea. Yaani wanajua hata Sauli huyu nia yake ilikuwa ni kuja kumkamata Daudi, lakini acha Bwana naye amfunulie tu wingi wa rehema zake tena roho. Lakini baada ya kutoka pale sio nabii tena Sauli. Kwa hiyo alikuwa anafanya vitu kwa ile nguvu iliyokuja kwake, lakini sio kitu ambacho kiko kwake kwa wakati wote. Bwana Yesu. Na kama angetamani kuja kutabiri tena, ile nguvu imetoweka, asingeweza, angetabiri kwenye ufahamu wake. Hapa napo kuna shida kwamba kuna wakati nguvu inaweza kuja kwako ikakusaidia kutoa unabii. Nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu isipofunuliwa tena kwako, usijitengenezee mazingira. Kuwa na utulivu, Roho akupe kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na watu wananifuatilia vizuri.
Amen.
Haleluya. Fuatilie, utaweza kupata faida. Biblia inasema hivi, roho za manabii watii manabii. Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni wa amani, kama vile katika makanisa yote. 34 inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Bwana asifiwe. Unajua hili andiko lilihusianaje hapa kwenye karama? Haleluya. Haleluya. Naomba niulize tu, wangapi wamewahi kuona wanaume wanatoa unabii? Wangapi? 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 Wangapi wamewahi kuona wanawake wanatoa unabii? Haya, kati ya wanaume na wanawake wangapi wanatoa unabii sana? Mikono. Grace hapo nyuma, nitamuuliza Grace. Eti wakati ya wanaume na wanawake watu wanatoa unabii sana? Amejibu, mmemsikia amesema wanawake. Paulo akasema maneno, wanawake na wanyamaze katika kanisa. Kulitokea shida kwamba wakawa disorganized, kwamba karama labda zimekuja kwao, lakini wanavuruga sasa utaratibu. Ndio maana Paulo akasema kwa sababu hii ya kwanza wawe na utulivu, Roho Mtakatifu aweze kuwatengeneza, wajifunze kwanza. Kwa hiyo kupokea karama bila kujua namna ya kutumika ni kosa kubwa sana. Ndio maana huyu alitabiri akavua na nguo. Yaani katabiri mpaka akavua na nguo. Huyu Sauli. Lakini manabii wapo wanaotabiri kila siku, wana upako na eneo waliokaa limevuviwa na nguo na upako, sio nguo, imevuviwa na upako, lakini hawakuwahi kuvua nguo. Huyu kapagawa, yani haelewi, yani kachanganyikiwa. Kwa nini? Hajui namna ya kutumika. Lakini Samueli anatoa nabii tena, nabii za kitaifa, nabii za nchi, lakini katulia. Kwa nini? Anajua. Samueli tunayemwona ni nabii. Kabla hajawa nabii alifundishwa kwanza na Eli kusikia sauti ya Mungu, yaani kujua namna ya kutembea na Mungu. Mungu anamuita. Mungu anamuita Samueli, Samueli. Samueli hajui kusikia sauti ya Mungu. Ndio maana nikasema kuna manabii wasikiaji pale, haoni maono, anasikia sauti, hata Eli haisikii, lakini yeye anasikia Mungu anasema naye, anajua ukiitwa tena itika, sema mimi hapa Bwana, sema nami. Maana yake alikuwa kwenye level ya kusikia, lakini na alikuwa muonaji pia. Haleluya. Kuna watu wanapata jambo la kupiga hatua mbele katika huduma. Haleluya. Uweze kuinuka katika huduma na karama. Huyu amesikia, lakini ametembea, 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 ametembea. Sura ya 19 amefanya unabii mwingi, katulia kwenye nafasi yake vizuri. Na wakati ule nabii, ukijiita nabii sio nabii, ukapimwa sio nabii, unapigwa mawe. Kwa sababu gani? Unaweza ukapotosha watu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Lakini leo wanatokea tu manabii, hajui baba yake alikuwa nani, alimfundisha. Tunaona Samueli amefundishwa na Eli kwenye hekalu. Tena Samueli katolewa kama sadaka, chombo sadaka, kaletwa madhabahuni. Bwana, ninakuletea mtoto. Aliletwa na Hana kama sadaka. Mungu, ninamtoa mtoto madhabahuni atumike. Maana hata wazazi walikuwa wametoa kibali cha kuwa mtumishi wa Bwana.
Lakini sio hivyo tu, akakaa miguuni tangu mdogo mpaka anafikia umri wa kutambua, anafikia umri wa kutumika na Bwana. Kwa nini? Kuna kitu alifundishwa. Fikiri kama Eli asingemfundisha hii ni sauti ya Bwana, itikia. Maana yake kulikuwa na uwezekano hata shetani akaita akajifunua usiku vile vile kwamba Samueli, Samueli, sema tu Bwana. Kumbe ni shetani anajifunua. Lakini akafundishwa vizuri kumjua Mungu, ndio maana akaweza kuwa mtu bora. Na hapa nisikilizeni, haleluya, ili tupate faida. Mtu ambaye amepokea kipawa cha Roho Mtakatifu kutoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe, anapokuwa anatumika kwenye hicho kipawa, ni rahisi watu kujikuta wanaponywa, wanaona nguvu za Mungu kupitia hicho kipawa. Kwani Samueli amekaa tu eneo lile na manabii, lakini watu wanafika wanatabiri. Kwani kulikuwa na nguvu ya kinabii na upako wa kinabii umekaa kwenye eneo. Maanake ukikaa na mtu mwenye upako wa kinabii, na wewe utajikuta unaanza kuwa vivyo hivyo. Lakini ukikaa na mtu ambaye hana kipawa lakini anahisi anacho, hautapokea kitu kwa sababu hana cha kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha taratibu ili kanisa liweze kujua kwamba wanawake wanyamaza kwa sababu walikuwa wameshindwa kutulia, wamekuwa na kelele nyingi na vurugu nyingi, wanataka hadi wavuke mipaka kwa sababu ya wingi wa mafunuo na nini, wanataka waonekane sasa hata ni bora kuliko mchungaji, kuliko mitume. Lakini mitume ndio waliowaombea wakaweka mikono juu wapokee Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu alipoanza kutembea, wanajikuta wao wanakuwa bora na kudharau hata watumishi. Yaani mtu anaweza kuwa ni mtoto, kwa mfano natolea mfano kama mimi, baba yangu hapa mlezi wa kiimani, mchungaji wetu. Yaani hata kama Mungu atanitumia kwa kiwango kikubwa kuliko yeye, mafuta niliyotoa kwake ndio amenifikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakapoonekana kuwa mimi ninajiinua kuliko yeye, anaweza hata akasema Bwana mtazame wewe, mnyooshe kidogo. Bwana akaninyoosha. Lakini ninapokuwa na utulivu na unyenyekevu, anaweza akaendelea kuniombea kwa kiwango. Eli amemtengeneza Samueli, lakini Samueli akatumika kwa viwango vikubwa. Eli ametulia tu kwenye uzee wake na watoto wake, hata hakuna aliyekuwa na hekima ya kumfuata baba kwa sababu waligeuka. Lakini Samueli akakubali mafundisho, akakaa, akajikuta kuwa nabii wa Bwana. Haleluya. Wanyamaze, maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii. Wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu limetoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akiwa mjinga, na awe mjinga. Kwa ajili ya hayo, ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Paulo akapigilia msumari mzito sana kwamba haya ninaowafundisha sikuyaokota okota mahali, sikuyatafuta tafuta kwenye vitabu ovyo ovyo, sikuyafundishwa na mwanadamu. Haya ni maagizo ya Bwana. Na inasema mtu akitaka kuwa wa rohoni, yaani mtu akitaka kujifanya yeye amekuwa kiroho, na ayatambue, na asipoyatambua huyo ni mtu wa kimwili.